Leo nipo mji wa Butiama, mji mtakatifu ambaye alitoka baba wa taifa, na hapa kushoto kwangu nipo na mkuu wa wilaya ya Butiama, Mwalimu Moses Kaegele. Mheshimiwa, karibu.
Asante.
Naam, tunaelekea sasa siku ya uhuru hapo kesho. Una lipi la kuambia watu wa Butiama ukizingatia Butiama ni mji mtakatifu na Butiama ina historia yake ya kipekee hapa nchini Tanzania?
Kwanza kama wilaya tumekuwa na utaratibu kutokana na maelekezo ya serikali ya kuadhimisha siku za uhuru katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wilaya yetu kwa ujumla, na maelekezo tuliopewa tumeendelea kuyatekeleza. Kuanzia juzi tumekuwa na utaratibu wa kutekeleza maadhimisho haya, na ndio maana hata mlipofika pale ofisini kwetu tumepamba ofisi yetu kwa bendera ya Tanzania. Lakini jana tulikuwa na shughuli ya kusafisha mazingira yetu katika hospitali ya wilaya. Tulifanya hiyo kazi kwa maana ya watumishi na wananchi mbalimbali na wazee mbalimbali walishiriki. Lakini kwa leo tulikuwa na jukumu la kupanda miti, ikiwa ni sehemu ya kuendelea kumwenzi baba wa taifa, lakini pia katika kuendelea kutekeleza maelekezo ya serikali ya kuhakikisha kwamba tunapanda miti 1,500,000 kwa kila mwaka. Na jana leo tumepanda miti zaidi ya 200 katika hospitali ya wilaya ile pale, na tunaendelea kupanda miti mingi sana katika wilaya yetu ya Butiama. Na naweza nikasema kwamba wilaya ya Butiama kimsingi katika kuadhimisha siku 62 za uhuru wa Tanzania tunaendelea kujipanga, tumeendelea kupambana na harakati za maendeleo katika nyanja tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Naam.
Na kipi cha kipekee hapa Butiama?
Bado tunaendeleza amani na utulivu kwa wilaya yetu ya Butiama, lakini pia kipekee kikubwa ni mabadiliko ya kimaendeleo ndani ya wilaya yetu ya Butiama.
Ndio.
Ndio kia kipekee kabisa.
Ndio.
Tumesimama hapo naangalia, tumekaa muda mrefu Butiama hii imekuwa katika mazingira ya giza, lakini kwa sasa Butiama inang'aa, tuna taa barabarani, lakini taa zimeambatana na barabara nzuri na zilizo bora tena ya lami, ambao kimsingi ni miaka mingi sana wilaya ya Butiama imekuwa katika vumbi, lakini kwa sasa watu wanaenda Butiama mjini kwa barabara ya lami.
Sahihi. Ndio.
Lakini upekee mkubwa, Mheshimiwa Rais ameamua kufungua hii Butiama kwa maana ya lami na barabara ambazo ni bora, kwa sababu tunao mradi mkubwa sana wilaya ya Butiama wa ujenzi wa chuo kikuu cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere cha sayansi na kilimo ambacho kipo chini tu hapo, ambao hii barabara inapoenda kupita, ambao wanafunzi wengi tunategemea kufika 2024 25 tuanze kupokea wanafunzi zaidi ya 6,000. Wote hawa watakuwa wanasoma hapa na watakuwa wanaendelea na majukumu mbalimbali na familia zao kukuza na kuendeleza wilaya yetu ya Butiama. Kwa ni mambo ya kipekee ambao katika miaka 62 ambayo tunaenda kuadhimisha ni kwamba tunaenda kupokea, tumeanza ujenzi wa chuo kikuu cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere cha kilimo na teknolojia ndani ya wilaya yetu ya Butiama.
Sasa unawakaribisha vipi wageni hapa Butiama?
Kwanza ni nitoe rai na wito kwanza kwa wanabutiama wenyewe
Ndio.
kujiandaa na fursa hii ya ujio wa chuo kikuu ambacho tayari kimeanza ujenzi na tawi la Oswald Mwang'ombe tayari imeshaanza kupokea wanafunzi na wanafunzi wameendelea kusoma.
Ndio. Ndio.
Kwa rai yangu kwa wanabutiama, kwanza ni kujiandaa katika kupokea hii fursa kwa maana ya kuendelea kujenga loji nzuri, lakini migahawa mizuri, lakini pia wajasiriamali wadogo wadogo waendelee kwenda katika mabenki na kuchukua mikopo. Tunajua Mheshimiwa Rais anatoa mikopo mingi sana saa hizi kupitia NMB hapo wanatoa mikopo kwa wakulima, kwa wafugaji na wajasiriamali wadogo wadogo, waendelee kuchukua fedha na kuendelea kuwekeza kwa mazingira yetu, kwa sababu mji unaenda kukua sana.
Ndio.
Lakini rai yangu na wito wangu kwa Watanzania wote, Butiama inakuwa, Butiama inafunguka. Tayari serikali kwa maana kupitia mkurugenzi tumeshatenga maeneo ya uwekezaji, kwa sababu tulikuwa na mradi mkubwa sana hapa vijiji 24 ambavyo vilipimwa kwa ajili ya mpango wa matumizi ya ardhi. Tumeshatenga maeneo ya uwekezaji, maeneo ya viwanda, lakini pia na maeneo mengine kwa ajili ya kuwekeza shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Kwa hiyo niwaite na niwaalike Watanzania wote kuja Butiama kuwekeza. Mji unakuwa kwa sababu ya vyuo, mji unakuwa tuna ardhi ya kutosha, mji unakuwa kwa sababu tayari tuna madini katika wilaya yetu hii hapa. Kwa hiyo fursa zitakuwa nyingi sana, watu waje wawekeze ndani ya wilaya Butiama.
Sawa, unapotuangalia sasa hivi hapa ni barabara inayotoka Makutano mpaka Sanzate wilayani Serengeti ambayo imejengwa kwa kipindi hiki ambacho chini ya utekelezaji wa Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wetu hao wa wilaya wamejitahidi kufuatilia. Kama unavyoona mataa ambao anasema mkuu wa wilaya panazidi kupendeza. Na sasa hivi tunaelekea kilele cha maadhimisho ya sikukuu za uhuru ambapo ni hapo kesho. Wilaya ya Butiama amejipanga kama mheshimiwa alivyosema, na salamu za rais mheshimiwa wazisikie.
Tunaona yapo mambo mengi sana ambayo yamefanyika katika sekta ya elimu. Shule, madarasa yamejengwa, tunazo shule mpya zimejengwa, tuna pale Nyamisisi, tuna Sloli zaidi ya bilioni 1 tumetumia kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Mheshimiwa Rais amekuja kupunguza hiyo changamoto, lakini barabara zimeendelea kufunguka. Saa hizi Butiama yote imeunganishwa na barabara. Wananchi wanaweza kufanya shughuli zao pamoja na changamoto ambazo tunazipata za mvua, lakini bado maeneo yote ya wilaya Butiama imefunguka kwa ajili ya barabara. Lakini ukiangalia swala la umeme, Mheshimiwa Rais kwa maana serikali yake pia ameisimamia. Mwaka huu tu jana nilikuwa nakabidhiwa vitongoji 34 vya kupeleka umeme na vingine pia 20 vya wabunge vimeletwa ndani ya wilaya yetu ya Butiama. Lengo ni kupunguza kutoka kwenye 370 ya vitongoji vyetu hadi kumaliza kabisa kufikia mwaka 2025. Lakini bado hatujabaki nyuma. Unavyoona mji wetu wa Butiama ulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji, lakini Mheshimiwa Rais na serikali yake wameleta mradi mkubwa sana bilioni 70.5 ambao saizi mradi uko asilimia 97. Tunaamini mwishoni mwa mwezi huu, mwanzoni mwa mwezi wa kwanza, hiyo huduma ya maji na ile ya Butiama itakuwa imetibika kabisa na wananchi tuendelea kuenjoy. Na maana tunaposema wananchi waje kuwekeza ni kwa sababu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametengeneza mazingira mazuri kabisa ya wilaya ya Butiama kukua na kuwapokea wawekezaji wote kwa ajili ya maendeleo ya wilaya yetu ya Butiama.
Na hapa tumemaliza mahojiano na mkuu wa wilaya ya Butiama Mwalimu Moses Kaegele, tayari kwa ajili ya maadhimisho. Karibu Butiama.
Karibu sana Butiama. Butiama inang'aa, na sisi kama wana Butiama chini ya mkuu wa wilaya ya Butiama Moses Kaegele tuko tayari kuwapokea wageni wote wanaokuja kutoka pembe zote za Tanzania. Karibuni sana Butiama.